Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma LOKOLE.
Kokoye, koko yake wewe.
Bwana, tuko na Juma LOKOLE hapa bwana. Juma LOKOLE na yeye bwana ameweza kumposti mwanadada Wema Isaac Sepetu akiwa klabu akiburudika pamoja na marafiki zake.
Sawa sawa.
Unajua Wema pia marafiki zake wote ni mamisi. Wote.
Yeah, wale wengi waga ni wale mambo unajua ye, ye pia atakuwa ni jaji kwa taifa la haraka, atakuwa ni jaji ya Miss East Africa ambayo inafanyika soon.
Modo modo yani.
Kwa Wema Sepetu pia ni miongoni mwa majaji atakuwa kwa pale wanafanya wana judge kwamba huyu ni bora au sio bora, huyu ni bora sio bora. Kwa hiyo ndio maana unaona mienendo yake sasa hivi anakaa na watu ambao wanajihusisha na mambo ya umisi umisi.
Experience anayo.
Yuko vizuri sana. Kaishi ni kitu ambacho anakipenda afu anakifuatilia. Unajua ili uweze kuperform kitu vizuri, wewe umekishakifanya alafu pia unakifuatiliaga mara kwa mara. Kwa hiyo Wema Sepetu huwa anafuatilia mambo ya umisi, mambo ya modeling, vitu kama vile, ndio maana anaelewa hizi mambo hizi. Yuko vizuri.
Bwana Juma LOKOLE kamposti Wema Sepetu hapa bwana akiwa klabu. Hebu tuangalie kwanza hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Juma LOKOLE akaja akasema kwamba Wema anaendana bwana na mashoga zake. Ukiangalia wanavyo dance.
Sasa hivi unajua sasa hivi Wema Sepetu marafiki zake ambao anakuwa nao siku yake sasa imeshabadilika kabisa, sio wale ambao tunawafahamu. Yaani marafiki zake sasa naona ni watu wapya kabisa machoni mwangu.
Yeah.
Kwa wamebadilisha system ya maisha kutoka kwenye wale watu ambao tulikuwa tunawafahamu kina Kajala, kina Sia, kina Batuli washakosana kosana, kina na yani wale ambao walikuwa wanajulikana kina Ezekieli, yani sasa hivi hayupo nao, yupo na watu wengine kabisa wapya.
Anaendelea kwa kusema kwamba ila hapo kuna huyo aliyevaa top ya njano, wangemtoa tu kwamba ajamechi kabisa. Kwanza akavaa sidiria kubwa mno. Esma akaja akasema kwamba kwa hiyo nataka kusema kwamba anti hajaendana naye kabisa. Mimi sijapenda hiyo.
And Ezekieli.
Esma bwana, Ezekiel bwana vipi? Na wewe Wema Sepetu?
Yuko na mambo
Urafiki wa wanawake una wenyewe unakuwa ni shida kweli.
urafiki upo, sema tu ni kwamba unapunguza. Yaani sio kwamba eti wameshakosana. Yaani ni sawa tu kusema kwamba Hamisa na Wema Sepetu ni wanabifu, hapana. Ni washikaji, lakini sasa hawezi kuwa ni washikaji ambao wanakutana mara kwa mara, wanabadilishana mawazo ni nini, wanatafuta kutafuta cycle nyingine. Unaambiwa katika maisha ili uweze kubadilisha, kama ulikuwa na watu fulani hivi alafu uone kama unafanikiwa, basi badilisha cycle ya marafiki uone, je, nikibadilisha cycle ya marafiki naweza nikafanikiwa? Kwa hiyo watu wanachofanyaga hivyo. Kwa hiyo Wema Sepetu wale watu ambao walikuwa nao sio kama amewaacha, lakini yupo nao, anaweza kuwa na check simu nini, labda zamani kwa ni marafiki walikuwa nao zamani kwa ni wale wazee wa mchongo ya bata. Kwa hiyo sasa weekend tunaenda wapi? Jichange change basi leo katunulie weekend hii pombe. Unajua weekend hii tulikunyesha wewe. Kwa hiyo unajikuta wale marafiki hivyo wanakurudisha nyuma, unakuwa unatafuta pesa ya kuweza kuwalisha tu mpate sifa kwamba tulilishwa na mtu fulani, mtu kama vile. Kwa hiyo unaamua kubadilisha cycle ya marafiki, ndio alichokifanya Wema Sepetu sasa hivi naona marafiki ni wapya kabisa, ni ana bar wapi clubs usiku ni anaonekana na marafiki wengine kabisa ambao hatuna. Mimi kikwenu kwa upande wangu ni wapya. Huenda ni watu wake ambao anaigiza nao matamthilia, lakini ni wapya kwa upande wangu.
Au mwingine anasema kwamba Esma bwana, kwa nini unapenda kuchokonoa watu? Kwa sababu kwamba anti yule ni bikizee, haendani kabisa na Wema Sepetu.
Hatari. Miaka 30 na ngapi? 34 anasema, alafu Wema na 31.
Labda mwili ule. Hivi anti sasa alishagawahi kugombea umisi?
Mbona mwili wa kawaida?
Ezekiel. Umisi misi hajawahi kweli?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini huenda pia kwa sababu unaambiwa tu madada wote ukijionaona tu wewe ukiwa mwembamba ukawa afu mrefu mrefu kidogo, Umisu na kuhusu.
Alikuwa kembamba sana pale mwanzo lakini. Huyu mwingine anasema kwamba hawa watoto wa wenyewe, maana Wema na yeye anajichanganyaga sana, maana ni mtoto wa Balozi Sepetu. Watoto wa wenyewe hawa, labda akili imerudi sasa, ameanza kujitambua. Wema Sepetu na Mange Kimambi, hebu mwambie mdogo wako
Nani Wema Sepetu na Mange Kimambi?
Kwamba Wema Sepetu, alafu akasema Mange Kimambi mwambie mdogo wako
kwamba akili imerudi, ameanza kujitambua sasa hivi kukaa na watoto.
Kwa sababu kwamba hivi dada ulivyo mzuri hivyo, nikikutongoza utanikataa Esma?
Kwamba dada ulivyo mzuri hivyo, si uzuri wake ndio utasababisha ukatae. Angekuwa ni wa kawaida, angekuwa ni mbaya, ungesema ni mbaya, angekubali huenda.
Kwa sababu kwamba ila Juma bwana na jeuri zako zote kwa Wema huchomoi, sijui kwa nini.
Alafu anasema kwamba Juma LOKOLE alikuwa anaenda kwa Wema Sepetu zamani kabla hajawa star, alikuwa analala hadi pale kwa Wema Sepetu. Kipindi hicho Wema ni star. Kwa hiyo kuna kipindi kile walipoanza kumponda na Aristotle, anasema kwamba wewe si nini ameshaishiwa. Wakamwambia Juma LOKOLE, kumbuka Wema alikokutoa, ulikuwa unataka kulala kwake, alafu leo hii umeshakuwa una jina mjini, unaanza kuongea kwamba eti Wema Sepetu kaishiwa. Kweli watu hamna fadhila kabisa yani. Kwa hiyo maana yake Juma LOKOLE ni miongoni mwa watu ambao wamempitia kwa Wema Sepetu.
Ndio maana tu hapa anasema kwamba Wema anampaga Juma midora, kwani hautujui?
Kwa hiyo Juma LOKOLE ameishi pale kabisa, ameishi kamemfuga kale dada kale. Kwa heshima lazima akaheshimu. Ndio maana anasema kwamba hakuna wewe utakulinganisha na Wema Sepetu. Hakuna sini nini zali mara mikono mikubwa kama si chapati za kumimina zimelegea.
Kwa sababu kwamba Wema ndo aliyefanya Juma akamjua Mondi na familia yake, ndo alimfanya mpaka akaacha kuuza mchele, na ndo maana anamheshimu mno Wema Sepetu.
Yeah, mimi niliona zamani sana hii, nilionaga hizo comment kitambo kwamba Juma LOKOLE alishikwa mkono na Wema Sepetu. Yani ndiye ndo mwanzo kabisa hata kumtambulisha kwenye ile familia. Kana kwani kajamaa kangu aka kakaanza kuingia ingia kajamaa mpaka sisi nikafanya kazi kwa pale Wasafi nikatangazaji. Kwa hiyo maana yake ana mchango mkubwa, anamheshimu Wema Sepetu, anaishi kwa lazima respect iwepo. Juma LOKOLE huyo.
Mwingine anasema kwamba unavyotoa ushuhuda kama ulikuwepo vile. Kwa sababu kwamba research kwamba kasechi ile reality show ya Wema Sepetu, My Shoes YouTube, utajua kwa nini. Kwa sababu kwamba basi huyu alovaa njano ni peace kuliko wote hapo. Kwa sababu kwamba mimi huo wimbo tu natamani kujua jina lake. Mwingine sasa kwamba kuwa na shoga anaweza kukulipia bili unapokwama. Sio hawa ushubwada. Ana maana gani? Kuwa na shoga anayeweza kukulipia bili unapokwama, sio hawa ushubwada. Okay.
Sio hawa walionao Wema Sepetu hao.
Kwa wenyewe wanajuaje kwamba hawa hawawezi wakamlipia bili Wema Sepetu anapokwama?
Nao ndio washikaji zake asili ambao wanaona ni marafiki wa faida, wanaweza kumsaidia chochote, michongo, amekwama nini, wanaweza kajenga mambo yakawa burudani.
Sasa kwamba hapo umeongea pointi sana Juma, wameendana sana. Kwa sababu kwamba hapo ilifaa awepo, kwamba hapo palifaa uwepo wewe unavaa sidiria size ndogo. Kwa sababu kwamba kwa nguo na viatu na pochi basi mnafollow. Kwa sababu kwamba sidiria kama kaiba kwa mashalavu. Sasa kwamba huyo aliyejipendekeza kwa mama Manunu aonekane du anajitahidi kweli kweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.